Ila kukwazika kunatokea na nini? Kunatokana hivi, ukiona mtu kanisani amekwazika, jambo la kwanza alianza kwenye stage ya kwanza inaitwa roho ya kujipangia. Hebu sema roho ya kufanya nini? Ya kujipangia. Na ndio maana kanisani, ili uishi kwa amani na ili uweze kuzipata nguvu za Mungu, na kila mhubiri anayesimama akawa anakubariki, ondoa kitu kinachoitwa roho ya kujipangia, kwa sababu ukija kanisani na ukitarajia mchungaji afundishe somo ambalo unalitaka, basi ukikuta silo lile, basi utakwazika. Hiyo ni hatua mojawapo. Kwa hiyo ukitaka uishi kanisani kwa muda mrefu na Mungu akutumie, ondoa kitu kinachoitwa roho ya kujipangia. Ukija Jumatatu ukamkuta baba hayupo, ukiwa una matazamio kwamba baba atakuwepo, lazima utaingiliwa na kitu kinaitwa roho ya kujipangia. Hii sasa ndio ambayo inaua kanisa sana. Amen. Mimi nataka tujifunze maagano ya ukoo. Inawezekana baba alishawahi kukufundisha. Inawezekana ulishawahi kusikia kwenye YouTube ukamsikia baba yetu Askofu Josephat Gwajima, lakini naomba tena leo Mungu ametia haya maneno niseme na wewe. Mikataba